Haleluya, haleluya! Neema ya Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe huu, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe nanyi nyote mnaosikiliza ujumbe. Jamani, ni mwalimu wa Biblia Tanzania, Mwalimu Joseph. Leo nataka niweke hoja baadhi ziwe wazi kabisa, zijulikane. Tunaposema kwamba sisi ni watumishi, haijalishi wewe ni mchungaji, wewe ni muumini, wewe ni askofu, wewe ni mwinjilisti, wote ni watumishi, wote tunafanya kazi moja ya Bwana. Na katika Biblia hatuna matengano, kwa sababu hakuna waumini wa Petro, hakuna waumini wa Paulo, hakuna waumini wa Yohana, wala hakuna wafuasi wa Kristo, bali wote tunamhubiri watu wote tumjue Kristo, wote tunahubiri tuache dhambi, wote tunahubiri tupate uzima wa milele. Na maelekezo yameandikwa ndani ya Biblia jinsi ya kuacha hizo dhambi, jinsi ya kuwapata huo uzima. Hatujaweka matengano kwamba kuna wafuasi wa Kristo kivyake, kuna wafuasi wa Petro, kuna Biblia imekataa. Kama Biblia imekataa wote ni wamoja katika Kristo, wote tunamhubiri Kristo, inawezekana vipi sasa matengano? Halafu kibiblia hakuna mtumishi yoyote mwanamke katika Agano Jipya. Hakuna mchungaji mwanamke kwenye Biblia. Hakuna mchungaji mwanamke kibiblia, wala hakuna askofu mwanamke kibiblia, wala hakuna shemasi mwanamke kibiblia, wala hakuna mwinjilisti mwanamke kibiblia. Hii ni kazi ya nani? Hawa watumishi wamewekwa na nani? Tunaweza kusema ni mpinga Kristo, tunaweza kusema ni mapokeo, yote ni sawa, yote ni sawa. Lakini kibiblia bwana, mtumishi ni mwanaume na mchungaji lazima awe ameoa, askofu lazima awe ameoa. Askofu, yani askofu ndio cheo cha uchungaji hicho, lakini yeye kwa kuwa yeye ameweza kuyatimiza matakwa yote ya Biblia, hana budi ya kuitwa askofu, kusimamia wale wengine na kuwafundisha wawe watu kama yeye, wawe kama yeye. Mchungaji anawafundisha watu wawe kama yeye, sio kwamba yeye mchungaji anakuwa watu waumini wanakuwa tegemezi kwa mchungaji, kwamba kila kitu atampa mchungaji. Yaani mchungaji yeye awahubirie watu afu watu wamletee sadaka yeye. Hicho kitu hakipo. Yaani askofu au mchungaji aishi maisha matakatifu, maisha mazuri ya kidunia, sio matakatifu ya mbingu ya kuacha dhambi, no. Maisha matakatifu ya kidunia, awe na magari na manyumba mazuri, alafu wale waumini wametimiza ahadi zote za mafungu ya kumi wanaoambiwa watoe, michango yote, halafu wanaendelea kuishi maisha ya umaskini. Kwa nini wakati vigezo vyote wametimiza? Kwa nini wasiishi kama mchungaji na wao? Kwa nini wasiishi kama askofu na wao? Kwa sababu wametimiza vigezo vyote. Halafu Ukristo sio kuvaa nguo za aibu. Ukristo sio kuvaa nguo za aibu. Ukristo unavaa nguo za kujistiri, nguo nzuri. Unavaa nguo za kujistiri, nguo nzuri. Unavaa nguo za heshima. Ukristo hauvai nguo za aibu aibu, kuvaa masuruali wanawake, kuvaa mavimini, kuvaa manguo ya aibu, kuishi maisha ya kizungu. Hakuna. Hata wazungu wenyewe kabla mpinga Kristo hajaingia, kabla shetani hajaingia kwa wazungu, walikuwa wanavaa kwa kujistiri. Kama wale watu walioangalia picha za zamani, mwanamke alikuwa haruhusiwi hata kuonyesha kiganja. Mwanamke alikuwa hawezi kuonyesha nguo ya ndani, ilikuwa marufuku. Kwa hiyo nyie mnasema kwamba Mungu haangalii mwili. Sasa kama Mungu haangalii mwili, je, unaweza kustahimili mwanamke akiwa hajavaa nguo yoyote? Ha? Unaweza kustahimili mwanamke hajavaa nguo yoyote, ukamhubiria, ukatembea naye hajavaa nguo, unaweza ukastahimili ustamani? Mungu haangalii mwili. Unafikiri tunaishi kwenye ule muda wa Edeni kabla watu hawajafanya uzinzi, ambako mwanamke na mwanamume walikuwa wako uchi, walivyoanza kufanya uzinzi na uasherati, wakajiona wako uchi, wakaanza kujiwekea maganda ya mito na kujifunika wale utupu wao. Baadaye Bwana Mungu alipowafukuza kwenye bustani ya Eden akawatengenezea mavazi akawavika kwenye ile Mwanzo 3. Alafu anakuja Mungu mwingine anasema Mungu haangalii mavazi. Kwa hiyo watu watembee uchi, watu waishi maisha ya kizungu. Hicho kitu hapana, sio Ukristo. Kwa sababu Ukristo unasema tujistiri, tuvae nguo za kujistiri, tuvae nguo za adabu, tuheshimu miili yetu, tuiweke miili yetu katika utakatifu na heshima. Sasa hayo ndio mafundisho ya Biblia. Mbona Biblia inafundisha maadili mema kabisa, halafu dini inafundisha maadili machafu? Kwa hiyo na kwamba sasa kwenye dini si Mungu wa kweli aliyeumba ulimwengu.
Anachokitaka watu waangamie, kwa sababu wewe mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe mwili wako ndio unatakiwa uheshimu, kwa sababu baada ya kuokoka Mungu anaishi ndani mwako. Huwezi kutembea uchi wakati Mungu yuko ndani mwako. Huwezi kuacha kujistiri wakati Mungu yuko ndani mwako. Mwanamke ni kichwa cha mwanaume. Yaani mwanaume ndio kichwa cha mwanamke, sio mwanamke ni kichwa cha mwanaume. Mwanaume ndio kichwa cha mwanamke. Kwa mwanamume hana budi kumsurutisha mwanamke wake aweze kujistiri, aweze kukaa katika adabu na heshima, sio kwa kuweka blichi, sio kwa kuweka makucha ya bandia. Kucha ni uchafu. Wewe unaenda unaweka kucha zingine za bandia. Sasa huo ni Ukristo jamani, ni uchafu. Unaenda unaweka bleach, unaenda unaweka malasta ya bandia. Unaenda unavaa mavimini, manguo ya aibu, unaenda unavaa nguo ambazo hazina maadili. Kweli. Na hawa wengi wasomi, kusoma sio mbaya. Kusoma sio mbaya. Kusoma ni kutoa ujinga na kufahamu mambo mengi na kufahamu dunia inavyoenda. Bila kusoma huwezi kujua dunia inavyoenda. Elimu lazima kwanza iwe mbele, cha kwanza kipaumbele. Elimu iwe mbele. Na washangaa watumishi wengine ambao wanasema kwamba watoto wao wasisome shule ni elimu za kishetani. No. Elimu ni nzuri kwa sababu inakutoa ujinga. Kuna mambo mengi ambayo unapaswa kuyajua. Lakini elimu hiyo hiyo ya dunia tunayoisemea haiwezi kulinganisha na elimu ya Biblia. Biblia iko tofauti kabisa. Biblia iko tofauti kabisa.